ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المؤمنين، فإن الوصية المبذولة لي ولكم يا عباد الله هي تقوى الله تعالى ومراقبته في السر والعلن. يقول عز وجل: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wasia ambao unaotoa kwenu nyinyi na juu yangu mimi mwenyewe ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hali, pale inapokuwa tupo katika sehemu za siri na kadhalika pale tunapokuwa katika sehemu za wazi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ndani ya Allah subhanahu wa ta'ala yale yote yaliyopo katika mbingu na ardhini, na Allah subhanahu wa ta'ala anakuhusieni kama alivyowahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, muwe katika ucha Mungu. Basi kwa jambo hilo anakuamrisheni na kama alivyoamrisha wale ambao waliotangulia kabla yenu. Inna mimma la yakhfa ala kulli dhi aqlin anna Allah azza wa jalla huwa almudabbiru lihadha alkawn, lahu alkhalqu wal amru, atqana ma sana'a wa abda'a ma khalaqa wa qaddara maqadir alkhalqi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Hakika katika mambo ambayo hayafichiki kwa mtu mwenye akili iliyokuwa salama ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo mwenye kuendesha huu ulimwengu tuliokuwa nao, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo mwenye kumiliki uumbaji na amri, na Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya kwa uzuri mno yale ambayo aliyoyatengeneza na aliyoanzisha yale ambayo yeye kayaumba, wa qaddara maqadira alkhalqi, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyepangilia makadiri ya viumbe kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Allah subhanahu wa ta'ala, alhukmu hukmuhu, hukmu ni hukumu zake mwenyewe, wal amru amru, na amri ni amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. La rada liqadaihi wala muaqiba lihukmihi wa huwa sari'ul hisab. Hakuna yeyote ambaye anayeweza kurejesha hukumu zake Allah subhanahu wa ta'ala, wala mwenye kuzuia hukumu zake, wala mwenye kufuatilia hukumu zake. Na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwenye haraka mno ya kuhesabu. Hayyun la yamut. Allah subhanahu wa ta'ala yeye yupo hai wala hafi. Jami'ul khalqi tahta qahrihi wa qabdatihi, viumbe vyote vipo chini ya nguvu zake. Yumitu wa yuhyi. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye kufisha na anahuisha. Yudhiku wa yubki, anatia furaha na anahuzunisha, anawachekesha watu viumbe vyake na anaviliza. Yughni wa yufqir. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayetajirisha na anayempa kiumbe chake ufakiri. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala Ndiye ambaye aliyezitengeneza sura zenu kwa uzuri katika matumbo ya mama zenu, katika matumbo ya uzazi, namna anavyotaka. Ma min dabbatin illa huwa akhidhun binasiyatiha, na wala hakuna kiumbe chochote chenye kutembea katika ardhi hii isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo mwenye kushika utosi wake, yeye ndiyo mwenye kukiendesha kiumbe hicho. Qulubul ibadi baina usbu'ain, nyoyo za waja zipo kati ya vidole vyake. Yuqallibu kaifa yasha, anazigeuza hizo nyoyo katika namna yeye anayoitaka. Na wasihim biyadi, tosi zao zipo katika mkono wake Allah subhanahu wa ta'ala. La yunazi'uhu munazi'u wala yaghlibuhu ghalib, lahu alhukmu wa ilayhi turja'un. Hakuna mtu yoyote ambaye atakayekinzana na Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akamshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Ni zake hukumu na kwake yeye Allah subhanahu mtarejeshwa. La rada liadhabihi in nazal, ikishuka adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna yoyote ambaye anayeweza kuizuia. Wala rafi'a lahu in halla illa bihi subhanahu wa ta'ala, wala hakuna mtu yoyote ambaye anayeweza kuondoa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo atakapoipeleka kwa viumbe vyake fulani isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yakhluqu ma yasha wa yafalu ma yurid. Allah subhanahu yeye ndio anayeumba kile ambacho anachokitaka na anafanya kile ambacho anachokitaka. La yusalu amma yafal. Allah subhanahu wa ta'ala haulizi kutokana na yale ambayo yeye anayoyafanya. Wal khalqu jami'u yusalun, na viumbe vyote vinaulizwa. Qaimu binafsihi wahda, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusimama pekee mwenyewe, mustaghni an khalqi, ni mwenye kujitosheleza, ni mwenye kujitosheleza na viumbe, havihitaji viumbe. Wa muhaiminun alayhi subhana, naye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye nguvu na mwenye kumiliki viumbe vyake. Ya ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu, hadha alkaun, huu ulimwengu tuliokuwa nao, alfasihu, uliokuwa mpana, wama fihi min as-samawati wa aradhin, na yale yaliyokuwa ndani yake katika mbingu na ardhi, wa bihar wa anhar, kadhalika na bahari na mito, wa jibalu wa ashjar, na milima na miti. Innama huwa min dalaili azamatillah, hivi vyote tunavyovishuhudia ni miongoni mwa alama na uthibitisho wa utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa adhimi qudratihi, na ukubwa wa kudra zake, nguvu zake. Wakadha shamsu wal qamar, kadhalika jua na mwezi. Man taammala fihima, atakayetazama na kuzingatia katika viumbe hivyo viwili, raa alqudrata alilahiyya wal azamata arrabbaniya, ataona juu yake ndani yake hivyo viumbe kuna uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyelifanya jua kuwa lenye kutoa nuru, lenye kuangaza, wal qamara nura, na akaufanya mwezi kuwa ni nuru. Waqadarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab, na Allah subhanahu wa ta'ala akakadiria na kuweka vituo na njia za kupita jua na njia za kupita mwezi, ili nyinyi mfahamu idadi ya miaka, kadhalika mfahamu hesabu. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bihaqq yufassilu alayati liqaumin ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala hivi vyote alivyoviumba hakuviumba isipokuwa ni kwa haki. Allah subhanahu anapambanua aya zake zinazoonyesha uwepo wake, zinazoonyesha nguvu yake na utukufu wake kwa watu ambao ni wenye kufahamu. Wa anna min hikmati llah, ndugu zangu, miongoni pia katika hikma za Allah, anja'ala fi shamsi wal qamar takhwifan liibadihi, ni kujalia katika alama hizi mbili za jua na mwezi kuwa kunapatikana kuwahofisha waja wake, idha tajabbaru wazaghu an ta'ati rabbihim, pale ambapo wao watakapojikweza na wakajivuna wakajisahau wakaishi katika ghafla, wakaachana na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hili analifanya Allah subhanahu wa ta'ala ili wao wapate kurejesha nafsi zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wayalzamu dinahum, na kadhalika walazimiane na dini yao, kabla an yahilla bihim adhabu rabbihim, kabla ya kushuka kwa wao adhabu itokayo kwa Mola wao. Walihadha kana alkusuf walkhusuf dhahiratayn la yaqa illa biamri Allah subhanahu wa ta'ala, yukhawifu Allahu bihima ibada. Qala subhanahu wama nursilu bil ayati illa takhwifa. Kwa hivyo basi ikawa ile ambayo inayosema kwamba kupata kwa mwezi au kupatwa kwa jua. Vitu hivi vinatokea katika hali ya uwazi na hivi havitokei isipokuwa ni kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala analifanya hili kwa ajili ya kuwahofisha waja wake. Anasema wama nursilu bil ayati illa takhwifa, na wala hatupeleki sisi alama kwa viumbe isipokuwa lengo ni kuwataka wahofu, wapate hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alkiram, enyi watukufu, ndugu zangu Waislamu, kabla ya karne 14 na katika mwezi 29 katika mwezi wa Shawwal na katika siku ambayo iliyokuwa na joto kali mno, jua lilipatwa katika zama za kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafadhaika mfadhaiko uliokuwa mkubwa mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anatoka nyumbani kwake musran ila almusalla, anafanya haraka kuelekea katika sehemu za kusalia, hata sakata riahu ala al-ardi wa huwa la yash'ur, mpaka shuka lake linaanguka kutoka katika mwili wake, na ilhali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hafahamu kitendo hicho. Farakan wa khawfan an takuna saa, anaogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hiko kisije kuwa ni kiyama. Thumma amara munadi yunadi bin nas, kisha akamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kunadi akawaita watu as-salatu jamia, akasema mwenye kunadi as-salatu jamia. Jamaa an-nasu, watu wakakusanyika, rijala wa nisaa, wanamume na wanawake, kibara wa sighara, wakubwa na watoto. Fasalla bihim alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaswalisha swala ambayo tawila iliyokuwa ni ndefu. Thumma nsarafa, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka pamoja na masahaba zake, akamaliza swala ile na ilhali jua limekwisha achia. Fakhataba an-nas, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahutubia watu, fahamida Allah wa athna alayhi, akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na akamsifu. Thumma qala, kisha akasema, inna ash-shamsa wal qamara ayatani min ayati llah, hakika jua na mwezi ni alama mbili katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. La yankhasifani limauti ahadin wala lihayati, hizi hazipatwi kimojawapo kwa kufa mtu mmoja, kwa kufa mtu yoyote, wala kwa sababu ya uhai wa mtu yoyote. Siku hii ni siku ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kulizaliwa kwake kijana wake Ibrahim ambaye aliyeishi mwaka mmoja na nusu baada ya kupita kipindi hiki. Ibrahim alayhi salam, Ibrahima radhiyallahu anhu, Ibrahim Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemchukua katika siku hii ambayo jua lilipatwa ndani yake. Basi watu wakawa wanadhania kwamba jua limeshikwa kwa sababu ya kufa kwa Ibrahim mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akakataa hilo, kuondosha fikra hizi ambazo zilizokuwa pia katika zama za ujahili kwamba jua linapopatwa au mwezi ni katika alama za kuonyesha kumezaliwa kiumbe kitukufu mno, kiumbe kikubwa, au kimekufa kiumbe kitukufu mno au kikubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa maelekezo akasema, fa idha raaitum dhalika, basi pindi mtakapoliona hilo, fad'u Allah wa kabiru, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala na mtakabbar na mtukuze Allah subhanahu wa ta'ala, wasallu watasaddaqu, na msali na mtoe sadaqa. Thumma qala alayhi salatu wassalam, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya ummata Muhammad, ewe umma, enyi umma wa Muhammad, wallahi ma min ahad, wallahi hakuna mtu yoyote aghyaru min Allah, ambaye ana wivu zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, an yazni abdu, kuzini mja wake, au tazni amatu, au mja wake wa kike kuzini. Ndugu zangu katika imani, haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hutuba yake ile aliyoitoa baada ya kusali sala ya kupatwa kwa mwezi kwa jua, akayazungumza maneno haya. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala pindi anapozileta alama kama hizo, anazileta kwa ajili ya kuwahofisha waja wake, pale ambapo waja wake wanapokuwa wamejitakabbar, wamejikweza na wakaacha taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamezama katika madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kudra zake anakileta kitendo hiki. Lakini angalia sentensi hii ya kutaja ubaya wa zina katika hutuba hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hebu tuangalie katika zama tulizokuwa nazo namna gani zinaa ilivyoenea.
Namna gani uzinzi ulivyoenea kwa vijana, kwa wazee, watu waliokwenda na umri. Jambo hili lipo katika misingi ipi? Ipo katika hali gani? Leo hii ndugu zangu katika imani, zinaa imeenea katika kila hali. Ilikuwa ikifanywa katika hali ya siri, lakini pamoja na hayo zinaa inafanywa katika hali ya uwazi kabisa. Watu wanashuhudia kitendo hichi cha uzinzi katika hali ya uwazi, wanamume na wanawake, bali watu wameona ya kwamba kuifanya zinaa hii katika rika ambazo zinaendana na wao si sawa, bali unatakiwa uifanye kitendo hiki cha haramu kwa ajili ya kuingilizia manufaa. Hivyo utakuta vijana wanaishi na kina mama waliokuwa wakubwa mno, waliowazidi wao, ambao wanaitwa mishangazi. Wao wanaishi nao, na muda mwingine hawa watu ni watu ambao wameishi katika ndoa. Huyu ni mke wa mtu, lakini kijana huyu anaishi naye kwa kusema ya kwamba zinaa inamuingizia yeye faida kwa kuishi na akina mama waliokuwa na umri sawa na mama yake au dada zake. Ndugu zangu katika imani, wanawake nao wamefungamana zaidi katika jambo hili, bali wameona kusubiria ndoa ni kitu ambacho kinamchelewesha yeye kuendelea katika maendeleo. Hivyo baadhi ya wanawake wapo ambao wanajaribu kuweka mafungamano na wanawake wenzao, wanafanya vitendo vilivyokuwa vya haramu mno. Haya ni mambo ambayo dunia inayo hivi sasa. Jambo hili la zinaa ni jambo ambalo limeonekana la kawaida, lilikuwa likifanywa katika hali ya usawa, hivi sasa limebadilika, limekuwa katika mazingira tofauti, mazingira ambayo kiutamaduni, kidini, kiustaarabu na ubinadamu si katika mazingira yanayofaa, bali imekuja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunasema pia ni makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kuendea mambo hayo ya zinaa. Zinaa hivi sasa ndugu zangu ni jambo ambalo lililoenea mno. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala asituletee sisi alama ambazo zitatuingiza sisi katika hofu iliyokuwa kubwa? Ndugu zangu katika imani, jambo hili la zinaa ni jambo ambalo limekuwa ni maarufu mno, tena ni jambo ambalo lenye kushuhudiwa katika kila pande. Ndugu zangu katika imani, hali inabadilika kila mara, kila siku ambavyo siku zinakwenda, basi hali ya zinaa inazidi kushamiri na kuwa inapamba moto mno kuliko vile ambavyo ilivyopita jana. Ndugu zangu, sisi tuko katika umri ambao unaelekea makaburi. Hawa vizazi ambao vinakuja nyuma yetu huku vitakuwa katika hali gani juu ya jambo hili la zinaa? Na ilhali jambo hili linabadilika hali siku baada ya siku. Ndugu zangu katika imani, katika nukta hii tuna umuhimu mno wa kuangalia vijana wetu na vizazi vyetu juu ya jambo hili la zinaa, kwani azinaa ni jambo ambalo linaleta ufakiri, maendeleo ya jamii, maendeleo ya nchi, maendeleo ya wilaya na mikoa yatapungua kutokana na mambo haya ya zinaa, kwa sababu watu wataingia katika fahisha, katika uovu. Rasilimali ya vijana ambao watakuwa ni mashupavu, wenye imara, wenye nguvu, watakosekana kipindi hicho kwa sababu ya kufanya uovu huu wa zinaa. Na vile inavyobadilika hali, basi wao wanaweza pia wakabadilishwa wakawa katika jinsia nyingine, kitu ambacho kinapelekea kukosa maendeleo katika jamii yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitaja nukta hii ya zinaa katika hutuba yake. Ndugu zangu katika imani, ni muhimu zaidi sisi tuzinduke katika sehemu hii au katika nukta hii. Kama zile zama Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitaja zinaa kwa ubaya, tena anasema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa na wivu mno, kwa maana hataki na anachukia mno waja wake kuiendea zinaa. Vipi katika hali yetu? Vipi katika masiku ambayo tuliyokuwa nayo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, akasema, ya ummata Muhammad, ewe umma Muhammad, lau taalamuna ma a'lam, lau nyinyi mngelifahamu yale ambayo mimi ninayofahamu, la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, mungelia kwa wingi mno, mungebubujikwa na machozi mno na mngecheka kidogo, mngekaa katika fadhaa, mngekuwa katika huzuni, msingekuwa na furaha yenye kupitiliza kiwango. Ninyi mngekuwa mnatoka na machozi, cheko yenu, furaha yenu ingekuwa ni ndogo mno. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallama anafahamu ya kabisa ya kwamba lau Allah subhanahu wa ta'ala atapitisha hukumu yake ya kushusha adhabu juu ya viumbe vyake, la radda liadhabi, hakuna mtu yoyote ambaye Hakuna kiumbe yoyote ambaye anaweza akarejesha adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Viumbe ni viumbe dhaifu mno, na hivi vipo chini ya nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala adhabu ngapi ambazo sisi ametuonyesha, na ilhali twashinda sisi kuzizuia adhabu hiyo. Tsunami ngapi zimetokea, upepo mkali umetokea mara ngapi, na umeharibu mali zetu, bali umeondosha pia nafsi zetu. Lakini hakuna mtu yoyote ambaye au kiumbe yoyote ambaye anaweza akazuia au akajaribu kuizuia ile adhabu ya Allah anapoishusha. Ndugu zangu katika imani, huwa tunapata bishara iliyokuwa kubwa ya kushuka kwa mvua. Tunaona kwamba ni neema, ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na haya, Allah subhanahu wa ta'ala anaigeuza neema ile, anaigeuza rahma ile, inakuwa ni adhabu kwetu sisi. Ni nani kati yetu ambaye ana uwezo wa kurejesha adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wallahu almusta'an. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala pindi anapokusudia kuiteremsha adhabu juu ya viumbe fulani, bila shaka kwa yakini sote tunafahamu ya kuwa hakuna kiumbe yoyote ambaye anaweza, anaye nguvu ya kurejesha adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa vile tunayakini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo mwenye nguvu iliyokuwa madhubuti mno, yeye ndiyo mwenye nguvu iliyokuwa imara mno, na hakuna kiumbe chochote ambacho kipo juu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa nguvu zake. Hivyo sisi kama waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yakini hii tunapaswa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na madhambi ambayo tuliyofanya kwa siri na madhambi ambayo tuliyofanya kwa dhahir. Lakini pia tusiishie katika hali hiyo, tuwakemee vikali na kuwafanyia nasaha iliyokuwa nzuri wale ambao waliozama katika uovu, warejee katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha sisi nguvu zake, nguvu ambazo ni kubwa mno kupitia viumbe vyake. Hili anatutaka sisi tuingie mazingatio. Hili Allah subhanahu wa ta'ala analifanya kutaka sisi tuwaibike na tukumbuke kwamba sisi tupo na udhaifu uliokuwa mkubwa mno. Hatuwezi kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala kwa lolote, katika hali yoyote, kwa sifa yoyote, wala kufuatilizia zile hukumu zake na kadari zake na kadhaa zake anazoziweka juu ya waja. Basi kuna mmoja, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala kalifanya hili na kalifanya kwa mipango ipi? Hakuna yeyote ambaye anaweza akafuatilia hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukweli wa kurejea, kwa vile sisi tumeumbwa katika hali ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu bani adam khata, kila mwanadamu ni mwenye kukosea, lakini kama alivyomsema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa khairu khata'in tawwabun, na bora ya wale wenye kukosea ni wale wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fafiru ila Allah, mkimbilieni Allah subhanahu wa ta'ala, muache yale ambayo yeye ameyakataza, muache maharamisho yake na muelekee katika taa yake, muelekee katika kutekeleza amri yake Bwana Allah subhanahu wa ta'ala, kwani nyinyi hamna nguvu ya kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Watubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, na rejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyote enyi waumini mpate kufaulu. Kufaulu Allah subhanahu wa ta'ala na kufuzu na saada ameweka katika tauba, ameweka katika jambo la uchamungu. Turejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusijikite katika madhambi ambayo tuliyokuwa nayo. Unakosea, fanya tauba, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'al asafi shadid, pamoja na masikitiko yaliyokuwa makubwa, hivi sasa watu wameyavamia madhambi, ukweli wa kuyavamia, wakaghafilika ndani yake, wakazama ndani yake, wakawa wanatoa kila siku njia mpya na staili mpya za kuyafanya madhambi hayo.
Wanaingia hapa, wanatoka pale, wanabuni kila njia ya kueneza madhambi hayo, ya kukuza madhambi hayo. Pamoja na hayo yote hawaishii kuyafanya, isipokuwa wanapata kuyadhihirisha pia, wanafanyia dawa, wanataka watu pia waingie katika yale madhambi. Hawaishii katika kufanya kwao madhambi, bali wao wanazama katika madhambi, kisha wanatafuta watu, wanaita watu, wanaita viumbe kuingia katika madhambi. Ndugu zangu, dhambi inapofanywa kisha ikawa katika hali hii ya kudhihirishwa na kufanyia dawa, kuwaita watu wengine waingie katika madhambi, hiyo dhambi inazidi kuwa kubwa mno na kuwa nzito mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pale mwanadamu anapokuwa anaifanya dhambi kisha yarau hayina, anaiona kwamba ni dhambi ndogo mno, haina kima, haina uzito wowote, haina shida yoyote. Ujue hiyo dhambi, ndugu zangu katika imani, dhambi ambayo inakuwa kwa kasi mno, kwa sababu inafanywa pasi na hofu, na muda mwingine inapelekea ya kwamba ni kana kwamba dhambi ile ni halali, hivyo mtu anapata kuifanya kwa wingi mno. Ntabihu, ndugu zangu katika imani, tunapaswa tuzinduke katika hilo, kuyadharau yale madhambi, kuyadharau yale madhambi na kuwaita watu au kuwasaidia watu kuingia katika madhambi hayo. Hayo ni madhambi ambayo yanapanda daraja ya uzito mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala kutuletea sisi alama hii ya kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi. Anatukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala hali ambayo itakayokuwa nayo ardhi, hali ambayo itakayokuwa nayo dunia mwisho wa maisha haya, namna gani viumbe watakavyokuwa, namna gani Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kuondoa nuru hizi ambazo sisi tunazozishuhudia. Pamoja na kwamba watu wa anga wanasema ya kwamba ni katika hali za kawaida za kiulimwengu, hali za kianga, mwezi kukaa katikati ya jua na dunia, au jua au mwezi au ardhi kukaa katikati ya jua na mwezi, ukasababisha kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi. Au wanapozungumza ya kwamba wachilia mbali masala ya sayari hizi mbili, dunia na mwezi, pia kuna sayari zingine ambazo zinakaa katikati, na hali hiyo haituathiri sisi. Na wanazungumza ya kwamba kitendo hiki hakina athari yoyote kwa viumbe ikitokea, pamoja na kwamba baadhi ya viumbe wanaonyesha nadharia kukataa hilo, kwa sababu amri jambo hili linapotokea huwa hali ya hewa muda mwingine inabadilika. Sawa ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala kutufahamisha na kutuonyesha sisi elimu hii ya kufahamu kwamba jua likikaliwa katikati yake na ardhi na mwezi, basi hutokea jambo fulani, au ardhi kukaa katikati ya jua na mwezi hutokea matokeo fulani. Si kwamba ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi kutupa elimu tu na hakuna hikma yoyote jua hilo, basi Allah subhanahu wa ta'ala analifanya tu. Hapana ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha ukubwa wake kwamba yeye ana uwezo uliokuwa mkubwa, ndio maana anatufahamisha sisi alama hizi tofauti tofauti, kama alivyotuonyesha sisi mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, namna ya uendeshaji wa damu, kadhalika moyo unapofanya kazi na mambo mengine ambayo yanayothibitishwa katika kwa watu wanaofahamu hayo, wanasayansi na watu wengine. Ndugu zangu katika imani, hili Allah subhanahu wa ta'ala halifanyi bure, isipokuwa kuna hikma juu yake. Anataka sisi waja wake tuwaidhike kutokana na elimu hii, si mujarradi wa kufahamu tu kisha tukawa kama vile ambao wale watu ambao lam yu'minu, wao hawakumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi alama zinapotokea inatakiwa sisi tufaidike nazo kwa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa toba. Na Allah subhanahu wa ta'ala hatupi elimu hii isipokuwa kwa hikma maalum. Na hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuona ya kuwa hakuna haja ya kueleza hikma za kulimwengu, akaeleza hikma za kisheria kwamba Allah subhanahu wa ta'ala analileta alama jambo hili kwa ajili ya tahwifa liibadihi, kuwahofisha waja wake katika zama zetu tulikuwa nao, pale ambapo tunaposhuhudia jambo hili, namna gani viumbe wanavyokuwa. Wengine wanakuwa katika sehemu za haramu, wengine wanakuwa katika baa, wengine wanakuwa katika uzinzi, wengine wanakuwa wamelala kwa maksudi, wengine wapo katika biashara zao, hawawezi namna gani Allah subhanahu wa ta'ala Anapotakiwa kutukuzwa kama alivyomtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi jambo hili linapotokea. Bali watu wengine walikuwa katika siku ile wakichukua simu zao na kuchukua foto, kufanya picha katika sayari ile. Imekuwa kama vile ni fahari na kueneza katika mitandao ya kijamii. Ndugu zangu katika imani, hii sio lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kutuletea alama hizi, bali Allah subhanahu wa ta'ala anataka turejee na tukumbuke hali ya kiyama, siku ambayo ardhi itatingishwa, ukweli wa kutingishwa. Wanavyoni wanazungumza, chukua maji weka ndani ya chombo chako, kisa yatikise namna gani maji yanapokuwa yanaendelea kutikisa, hivyo ndivyo ardhi itakavyotikiswa. Ya ayuha nas ittaqu rabbakum, enyi watu mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna zalzalata saat shay'un adhim, hakika ule mtikisiko wa kiyama hilo ni jambo kubwa. Tusidhani kwamba ni jambo jepesi mno. Ardhi itatikiswa katika hali gani? Hiyo milima ambayo ni vigingi inayozuia ardhi hiyo isipate kutikisika. Allah subhanahu wa ta'ala asema wabusatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha, siku hiyo ardhi ambayo imeshikwa na milima, basi hiyo milima itasagwa saga. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema yansifuha rabbi nasfa, Allah subhanahu wa ta'ala ataing'oa hiyo milima ambayo inakuwa ni mawe makubwa au imeundwa kwa changalawe, kisha ataipasua pasua na kupeperushwa hiyo milima. Itakuwa ni kama vile mavumbi, vumbi lililokuwa dogo mno linaloonekana katika chumba chenye giza kupitia mwanga wa jua. Ile vumbi ambayo wewe unaiona kupitia mwanga wa jua na katika hali ya kawaida huioni, basi hivyo ndivyo itakavyokuwa milima siku hiyo, siku ambayo uhai wa wanadamu utaishia hapo. Ardhi itakuwa imebadilishwa na kuwekwa katika qaa safsafa, katika hali iliyokuwa ya msawazo, la iwaja fiha wala amta wala amta, hakutakuwa hakuna ndani yake milima wala vichuguu siku hiyo. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati, siku ambayo ardhi hii itabadilishwa na kuja ardhi ingine haina mimea wala haikubali kufyonza maji. Siku hiyo ndiyo itakavyokuwa ardhi ambayo a'addahu Allahu lilhisabi wal-adl. Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa ardhi hiyo kwa ajili ya hesabu. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala salama katika siku hiyo. Ndugu zangu katika imani, hizi alama tunazozishuhudia kisha tukafahamu elimu yake kwa usawa, ikiwa ni neema au ikiwa takhwifa, tunatakiwa tuwaidhike nayo, tupate mazingatio, tutoke katika yale tuliyokuwa tunayafanya, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anatukhofisha katika madhambi na turejee katika taa yake. Na ikiwa ni neema, basi sisi tunatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hiyo na kwa ilmu hiyo ambayo aliyotupa sisi, na tusipate kuingia katika ghafla kama walivyoingia wale ambao hawakuamini, kwa sababu wao waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa, wanatamani lau kwamba nyinyi mngekufuru mkaiacha imani yenu kama wao walivyokufuru, na mkawa katika hali ya usawa, mkawa katika hali ya umoja na wao, ya kufanana na wao. Basi na nyinyi mkaona hizi alama ni ilmu inayopata kutuingizia sisi uchumi, inayopata kuingizia sisi kipato fulani, au inamweka mtu katika daraja fulani la elimu, anakuwa na kazi fulani kupitia hili, wala hatuaidhiki na elimu hizo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anawafundisha waja wake. Na kila siku zinavyokwenda ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anawafungulia waja wake elimu ambazo hawakuwa nazo hapo kabla. Tulifahamu jua halizunguki, lakini tunathibitisha baadaye jua linakuja kuzunguka. Tulifahamu kitu fulani kwamba kipo katika hali hii, baadaye tunakuja kufahamu kipo katika hali fulani, na tunathibitisha jambo hilo. Ndugu zangu katika imani, kila siku Allah subhanahu wa ta'ala anatufunulia mambo ambayo hayakuwepo hapo kabla au hayakufahamika hapo kabla. Hili Allah subhanahu wa ta'ala hatuletei sisi ili zionekane nchi fulani kwamba zina utaalamu mkubwa wa kisayansi katika kufundua mambo fulani fulani au uweza fulani fulani, kuwa na teknolojia kubwa, kwa sababu zimeenda katika sayari zingine zikafanya vitu kadhaa. Ndugu zangu katika imani, ikiwa ni neema basi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa kwamba tunaona kwamba hili ni katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anataka tuwaidhike na kukofika nayo, basi tuonyeke na makatazo yake na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.